Before now, you've just
Mamilioni ya dola yametoweka kutoka hazina ya Gambia kufuatana na mshauri maalum wa rais mpya Adama Barow, wakati wanajeshi wa nchi za Afrika Magharibi wanaingia katika mji mkuu wa Banjul ili kuimarisha usalama. Mai Ahmad Fatty aliwaambia waandishi wa habari mjini Dakar, Senegal, siku ya Jumapili kwamba idadi kubwa ya fedha imetoweka.
Within the period of 2 weeks alone, nearly $500 million were withdrawn
Anasema katika kipindi cha wiki mbili tu karibu dola milioni 11 laki 4 zimechukuliwa na rais wa zamani, serikali ya rais wa zamani.
by the former president, the former president. Within 2 weeks, nearly $500 million. It's a lot of money, considering that we spend about $200 million on recurrent expenditure relating to payment of civil service and so forth.
Hizo ni fedha nyingi ukichukulia tunatumia nusu tu ya fedha hizo kwa ajili ya matumizi muhimu kuhusiana na malipo ya watumishi wa serikali na kadhalika.
That is a lot of money.
Rais wa muda mrefu Yahya Jammeh alishindwa katika uchaguzi wa Disemba mosi na kukataa kumkabidhi madaraka Barrow.
Up to this point, have distinguished us among the community of
Lakini siku ya Jumamosi hatimaye aliamua kuacha madaraka na kuwahutubia wananchi akisema uamuzi wake wa kuondoka unatokana na kufikiria zaidi maslahi ya Wagambia na taifa lao.
pride of place in history. All this while, as a Muslim and a patriot, I believe it is not necessary that a single drop of blood be shed.
Anasema kutokana na kwamba mimi ni Muislamu na mzalendo, naamini haina maana yote ya damu kumwagika.
I believe in the importance of dialogue and in the capacity of Africans to resolve among themselves all the challenges on the way towards democracy, economic and social development.
Naamini umuhimu wa majadiliano na uwezo wa Afrika kukubaliana na kukabiliana na changamoto zao wenyewe. Na kutokana haya nimeamua kuacha madaraka. Makubaliano ya kuondoka kwa kiongozi huyo wa muda mrefu yanatokana na juhudi za rais wa Mauritania Mohamed Ould Abdel Aziz na Rais Alpha Conde wa Guinea waliojaribu kwa wiki nzima kumrai kuacha madaraka na kumpatia hifadhi huko Equatorial Guinea pamoja na kuruhusu kuondoka kwa heshima. Akizungumza kwenye redio ya Senegal ya RFM siku ya Jumapili, kwa upande wake Rais Barrow amesema kutokana na ukaguzi wa awali inaonekana Jammeh amepora mali ya taifa. Kufikia jioni, Wagambia walikuwa wanasherekea katika barabara za Banjul kuwakaribisha wanajeshi wa nchi za Afrika Magharibi walipokuwa wanawasili kuimarisha usalama. Msafara wa magari ya kijeshi, baadhi yakiwa na silaha kubwa kubwa na malori yakisafirisha wanajeshi, yaliwasili katika ikulu ya rais karibu na mto Gambia. Wakazi walikuwa kando ya barabara wakiimba na kusherekea wakisema asante, huku wanajeshi wakionekana wakitabasamu na kuwapungia mkono. Mkazi wa Banjul anasema,
So ñu dee kontaan, happy si lii, bég si Sénégal, bég si ñëpp.
tunaishukuru Senegal na rais wake Macky Sall kwa kutusaidia kumwondoa Jammeh. Akasitiza Yahya Jammeh ni mwasi na si mtu mzuri na hawapendi wa Gambia. Biashara zote katika nchi hii ni zake. Hali ya maisha na biashara ilianza kurudi kuwa ya kawaida Jumapili asubuhi baada ya kiongozi aliyetawala miaka 22 kuondoka. Rais mpya Barrow aliomba wanajeshi wa Afrika Magharibi kupelekwa kuhakikisha usalama anapojitayarisha kurudi nyumbani. Mshauri wake wa kijeshi atapelekwa Banjul Jumatatu kutathmini ikiwa mazingira ni salama kwa rais mpya kurudi. Barrow alikimbilia uhamishoni Senegal baada ya Jammeh kukataa kuacha madaraka.
Restore their sovereignty and constitutional legitimacy.
Kuondoka kwa Jammeh kumewaruhusu pia maelfu ya wakazi waliokimbia kwenda katika nchi jirani kuanza kurudi nyumbani kwa kutumia feri kutoka nchi jirani ya Senegal. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.